Ibtisam, twende darasani.
Ibtisam, twende nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndiyo msichana shujaa hapa shuleni ambaye unawashinikiza wengine kufanya mgomo wa kuingia darasani eti mpaka Sahil arudishwe. Unapata wapi ujasiri huo Shemsa? Au mwenzetu wewe ndio headmaster mwingine hapa shule? Au mwenzetu wewe una nguvu nyingi sana za kupambana na wanaume wa shule hii wa kutaka kupinga maamuzi ya headmaster? Anyway, leo ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hii shule yetu ina uongozi na huo uongozi unapaswa kuheshimiwa. Sasa acha leo nikuonyeshe namna uongozi wa shule yetu unavyopaswa kuheshimiwa. Ernest, uongozi wa shule yetu una njia mbili za kuchagua kuuheshimu, aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda. Na kwa kuwa wewe umeshindwa kuheshimu kwa hiari yako, basi acha tukupeleke kama punda. Nyosha mkono. Shemsa, usinisumbue, nitakutandika bakora za kila aina. Shemsa, nitakupiga kila kona ya mwili wako, nitapitisha hii fimbo. Nyosha mkono.
Imeandikwa miti yote kwa ajili ya dawa, sio ya kupigia binadamu.
Au Headboy, hiyo ndio ile fimbo ya Musa.
Samani. Lengo la kuja hapa Headboy ni kuja kukuletea taarifa kuwa Kendi amepatikana akiwa amenenepa kweli kweli.
Aswa.
Huu limemtoka hilo komo limeongezeka mara tatu.
Aliyewaambia nyinyi kwamba niko hapa kupokea taarifa ni nani? Na kupatikana kwa Kendi mimi kutanisaidia kitu gani?
Ukiwa kama kiongozi wetu, headboy wetu, tumeona hili jambo lina umuhimu sana kukufikia. Maana hizi siku ambazo zilikuwa onekani tulikuwa tulali, tulihangaika kila kona ya nchi, kila pande zote mpaka tukabaini watu wasiojulikana wote tukawajua.
Jasho
tukakamata na Kendi mpaka kuja kupatikana. Ila tulichokuja kugundua wote wasiojulikana waliomkamata Kendi walikuwa wanamnenepesha mpaka kufikia pale na mafuta.
Tulitoka jasho
kama hajatekwa vile.
Shemsa, nifuate.
Head boy, nikwambie tu ukweli hapa hapa, huko unakoniita siji.
Wow. Nimeupenda sana ujasiri wako. Hakika wewe ni msichana jasiri. Kwa kuwa umeshindwa kuitikia wito wangu, mimi nitakufuata.
Simama kiukakamavu.
Shemsa, ni nani anakusumbua? Tuambie sisi hapa walinzi wakakamavu.
Kamanda.
Usiogope mwili huu.
Wapiganaji vita.
Natoka hapa. Tuenda China kuuza magazeti.
Umeona kitonge hiki? Umeona na kikala?
Atatupata. Tukihitajika tutaitwa. Hivi hivi huko. Haya.
Wewe ndo unafelisha mipango yangu, si ndio? Kila mpango unaofanya hapa unafeli kwa ajili yako. Sasa nitaenda kukufanyia kitu kibaya. Wewe ni sawa na mtoto njiti, bado kabisa hujakomaa, mifupa yako haijakomaa wewe. Nenda darasani.
Safi Pombogo. Hiki ndicho nachokitafuta eh?
Unasubiri nini hapa? Toka, nenda darasani.
Nitakuruhusu uguse kila sehemu, ila sitakupa nafasi uguse mboni yangu ya jicho. Ipsa ni jicho langu. Labda hukunielewa vizuri.
Kwambia kafundisha wanafunzi wako ili wafaulu vizuri.
Sahili, mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa kitu.
Kendi, unamfahamu? Unamfahamu. Twende nyumbani.
Maboba tucheze maboba, ekiboba boba les, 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 ekiboba boba les. Umekanyaga mstari, toka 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 toka. Maboba maboba tucheze maboba, ekiboba boba les, ekiboba boba les, ekiboba boba les.
Jamani, kwema?
Kwema eh?
TikTok, wape taarifa.
Taarifa kutoka makao makuu, Kendi amepatikana tena akiwa amenenepa kweli kweli. Ibaba ilikuwa na muhifadhi, unajua kuhudumia.
Yaani unapoambiwa ametoka guu hilo, guu nene hilo, mpaka nimemsahau nikasema he, huyu ndo Kendi mwenyewe nimemjua. Yaani kanenepa.
Shingo shingo.
Unapoambia lile baba lilomweka mule ndani basi kwa linahudumia linaonekana mtoto kwa anakuwa mapochopocho. Kwanza tokeni hapo, mmekata. Hebu toka kwanza kidogo.
Ndio. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui.
Unapakumbuka vizuri hapa?
Wala uchukui.
Eh, napakumbuka. Napitaga kila siku.
Mungu wacha
Hata leo yenyewe nimepita asubuhi.
ndiyo pekee asubuhi,
Ilikuwa mimi, Levita, sijui na nani yule nimemsahau.
anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui.
Kutana naye pale.
Leo umepita hapa asubuhi.
Eh, nimepita.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikikuacha hapa unaweza kufika nyumbani?
Nafika Kasahi. Alafu mbona kama unaniuliza maswali ya mtego mtego hivi?
Basi nitamani tu kukwambia kwamba mimi naishia hapa, kwa hiyo naomba uende nyumbani.
Alafu Kasahi, mimi kuna vitu ambavyo kama sivielewi.
Kitu gani?
Unakumbuka pale shule? Nimekuwa mimi, Sakombogo, Ibtisamu na wewe. Alafu unaonekanika kama vile kulikuwa na malumbano. Uogopi?
Hapana, labda tu hukutuelewa vizuri. Alikuwa ananielewesha jinsi ya mimi kukupeleka wewe nyumbani.
Na Ibtisamu je? Mbona aliondoka na Sakombogo?
Ibtisamu ilibidi yeye arudi tena darasani kwa sababu muda wa kutoka shule ulikuwa bado. Sasa hatuwezi kupeleka wewe watu wawili.
Sasa hivi hata saa 7 kamili bado. Na tumezoea kurudi nyumbani saa 9. Sasa hivi mimi nikifika nyumbani mama atahisi kama vile nimeanza tabia mbaya, kutoroka shule. Kwa sasa hivi mimi naogopa.
Jaribu tu kumuelezea, atakuelewa. Mwambie tu mimi nilipata shida kidogo nikawa nahisi kizunguzungu, kwa hiyo mwalimu ameniruhusu mapema, na ukizingatia leo ni siku ya Ijumaa, wanawahi kutoka wanafunzi. Umenielewa vizuri?
Ah, basi sawa.
Sawa.
Haya, mimi naenda. Kwa hiyo
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako
Kendi.
Abe.
changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Nyota njema ndiyo pekee toka asubuhi, nyota njema anayetoa wala bagui.
Ina maana Kendi hafahamu chochote kwenye maisha yake, hafahamu kuwa ametoka kwenye matatizo makubwa sana na ametoweka nyumbani zaidi ya wiki 2, wazazi wake wanamtafuta. Anahisi kwamba ametoka tu asubuhi kuja shule na sasa anarudi nyumbani. Itakuwaje pale atakapofika nyumbani? Wazazi wake watamchukuliaje? Lakini hapaswi kuambiwa ukweli, kwa maana unaweza kumwathiri kisaikolojia na akajiona yeye ni mdhaifu.
Hebu niambie, nimefikia wapi kuhusu lile swala letu?
Madam, tumepanga Jumatatu ndio tuanzishe ule mgomo wetu.
Okay, safi. Sasa nachowaomba muende mkafanye kama tulivyokubaliana, sawa sawa eh?
Sawa.
Hakikisheni muende mkalishikilie kama tulivyokubaliana, liende vizuri.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa. Shikamoo sir.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Nyie nendeni darasani, nitawafuata huko, sawa?
Sawa.
Madam, kipindi sisi tunapambana kuhakikisha kwamba wanafunzi na matatizo shuleni yanatoweka, wewe unawaambia wanafunzi waandamane. Yaani wewe unahamasisha watu kugoma shuleni, si ndio? Nisikilize vizuri madam. Unajua wewe ni mwalimu, lakini kama ni mwalimu kuna vitu vingi sana vya kufanya hapa shuleni. Kuna watoto wa kike wengi wamepotea, kuna watu wamepata matatizo tofauti tofauti. Hayo yote ulipaswa wewe upambane nayo, na kuna watu wengi sana uliopaswa wasaidie, lakini sijawahi kukuona hata siku moja kuhakikisha kwamba matatizo ya watoto wa kike unayasolve. Kama Kendi kapotea hajaonekana, ukiangalia kuna kina Priska, watu wamekutwa na matatizo, lakini sijawahi kuona hata siku moja ujitolee kwa ajili ya watu hao, lakini wewe unamuona Sahili. Nisikilize, hichi ambacho unakifanya sijajua unategemea nini, lakini kwa upande wangu sidhani kama ina mantiki sana kumsaidia Sahili wakati wengine wanateseka na shida zao. Tena unamsaidia mtoto wa kiume hali ya kuwa wewe ni mwanamke.
Ngoja kwanza. Wewe uumie wakati mimi nikitaka kumsaidia Sahili. Unapata shida gani? Kwa sababu muda ni wa kwangu, gharama zangu, nguvu yangu ya ushawishi kwa wanafunzi ili tu kumsaidia Sahili. Nikihitaji mimi kumrudisha shule Sahili, wewe kinakuuma nini hasa? Na tena hapa napotoa mguu wangu na kwenda kuwapa taarifa wanafunzi wote, wawape taarifa wenzao, wahakikishe Jumatatu wanaweka mgomo, hakuna kufanya mtihani na ikiwezekana.
How are you?
How are you, teacher?
How are you teacher?
Madam, usipate shida. Tumesikia kuna kazi ya kusambaza taarifa. Ndio kitu tunachokipenda huko.
Hivi nyinyi ni watoto wa kiume kweli?
Yes, gentleman.
Naomba mnisikilize nyinyi wawili. Tabia za kupeleka umbea umbea hizo ni tabia za watoto wa kike. Kama kuna swala lolote ambalo halikuhusu, hupaswi kufanya hivyo.
Lakini saa sisi tunapambania haki ya mwanafunzi mwenzetu, hana makosa, lazima arudi shule.
Ndio.
Madam,
Yes.
naona umeanza kufanana na wanafunzi wako sasa.
Jamani, kama mlivyosikia hakikisheni hizi taarifa zinawafikia wenzenu.
Haraka iwezekanavyo. Jumatatu ikiwezekana Sahili aweze kurudi shule, sawa?
Sawa.
Madam.
Sawa madam.
Madam.
Mitano tena. Madam ananifurahisha. Na ule naye kitambi kikubwa, hana hata maajabu.
Tena tukasambaza taarifa zetu.
We bibi we. We bibi. Wewe umepitia wapi kuingia hapa shule wakati mimi sijakuona pale getini? Hapa shule haruhusiwi mtu kuingia asiyehusika. Alafu mimi kamanda nimepewa mamlaka ya kulinda hii shule na wakuu wangu. Toka. Toka. Yaani wabibi wengine hao. Wewe umefikaje hapa? Na yule bibi ameenda wapi? Mimi naongea na wewe alafu unijibu. Wewe unajua mimi sipendi kutishwa na kivuli changu. Usiku nitishe, mchana niogope. Umewezaje kufika hapa? Yaani unanichekea. Ina maana kunijibu huwezi.
I'm okay. I'm alright. I'm shining. I'm overing.
Ngoja kwanza. Na mpenzi wangu Hani,
simuoni tafrani, namwita Hani haonekani. Hani, Hani, unakatika, unakatika, unakatika.
Huo mnazi huo mnazi huo mnazi Ukitaka kukatika ukatika.
Yesu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea,
umenipendelea.
Afya hii, neema hii, umenipendelea.
Sasa tunaona furaha sana.
Yes, umesema Kendi karudi, ndio maana tunafurahi.
Kendi ndio karudi. Na enjoy.
Na enjoy mama.
Na nimerudi.
Na enjoy mama. Na enjoy mama. Na enjoy.
Na enjoy mama.
Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Kitu gani kinaendelea nauliza?
Hamna kitu sana.
Hamna kitu.
Mbona kama kuna kitu mnanificha? Endapo nikigundua kuna kitu mnanificha, nitakuja kuwapangusa masikio yenu. Aya, timu up.
Nyinyi si nimewaambia muondoke hapa? Nini shida sasa?
Sisi ni wanafunzi watiifu sana.
Kwa hiyo
Kuna taarifa tunataka kukupa. Kuna baadhi ya wanafunzi wenzetu wameamua kuweka mgomo siku ya Jumatatu kuto kuingia kwenye chumba cha mtihani mpaka Sahili arudi hapa shuleni.
Nani aliamua kuweka mgomo?
Sio sisi.
Nyinyi ndio mnaotaka kuweka mgomo.
Hapana sasa.
Sio sisi, hatujashiriki kabisa.
Wakasema oh, sisi hatuingii mpaka Sahili arudi shule. Tukasema sisi hatupo na nyinyi. Maana sisi tukaamua kufuata direct kukwambia.
Nani alotaka kuweka mgomo? Nani wa kuweza kunipinga mimi?
Shemsa huyo.
Shemsa. Shemsa ndio aliweka mgomo wa kunipinga mimi, anataka Sahili arudi shuleni, si ndio? Sawa.
Tukamwite Dimasa.
Hapana. Nitalishughulikia mwenyewe hilo swala kwa wakati wake.
Aya.
Asante kwa taarifa.
Aya.
Na ni mtu asiyekuwa na masiara.
Hatani. Sijaona sababu ya Kipombogo sisi kutupanikia kiasi kile. Kwani kuna ubaya gani sisi tukifurahi mwanafunzi mwenzetu kurudi shule?
Ndio shangae na wewe.
Mimi ndio maana michongo wangu sipendaye kuchungaga na watoto wa kike. Tumeongea tuka pamoja. Yaani hapo hapo dakika hiyo hiyo watu wameenda kusema. Maana nikipangaga michongo mimi na udugu wangu mambo yetu yananyoka vizuri tu. Na tumeongea muda huo huo na muda huo huo tumeenda kusema. Sawa, kwa kuwa wenyewe mmeamua kwenda kusema, kitakacho kuja kutokea mimi simo.
Wewe
MK nini?
Hebu njoo kwanza.
Njoo tuambie.
Niwaambie nini? Mimi najifanya mjui mlichokifanya nyinyi. Pale pale mnaondoka pale. Sisi tumeitwa. Bwana MK, wewe na wenzako mnataka kuanzisha mgomo wa kuto kuingia darasani. Ni nani anaenda kusema kwa sababu Kipombogo kama sisi tunataka kuanzisha mgomo? Pale pale tunataka kuondoka pale. Tumeitwa. Bwana njoeni. Wewe MK nasikia unataka kuanzisha mgomo, wanafunzi wenzako wote mkatae. Yeye kasema anamwambia hivyo Shemsa.
Shemsa.
Mama yangu vile. Mimi ndo nilikuwa kiongozi na mimi ndo niliwashawishi nyinyi tufanye mgomo. Na nimesema tufanye juu chini. Ipatikane haki ya Sahili, alafu nende nikajichome kwa saa.
Saidi Master kongope wewe.
Hapana, MK. Mimi na wasiwasi na wewe kabisa. Usione sote hapa ni wajinga. Itakuwa wewe mwenyewe ndio umeenda kumwambia saa Kipombogo. Inawezekana vipi sisi sote tufike hapa afu wewe mtu wa mwisho kuja?
Wewe nenda heshima yangu mimi. Mimi na Kolomelo naweza kusema kitu kama hicho. Sasa kwa kuwa wenyewe mmeamua kwenda kusema, kitakacho kuja kutokea simo na naondoka.
Hivi nyie wote mnamwamini? Yule ndio kaenda kumwambia saa Kipombogo, hakuna mwingine.
Shemsa.
Shemsa nini? Una shida gani?
Naona tu moyo wangu umepiga hivi. Kama kuna mtu amenitaja.
Lakini
achaneni nayo. Mimi nenda chuoni.
Haya, sawa.
Nyie, mbona Shemsa kashika moyo? Huenda yeye ndo kasema kweli.
Njoo.
Unajaribu kuingilia mipango yangu. Leo ndo mwisho wako Shemsa. Njoo.
Shemsa.
Mimi ndiyo Kipombogo, sijawahi kushindwa kitu. Kwangu huruma sio malezi.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui,